Moja kwa moja unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali sana like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, na hivyo utakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu, ikiwa ni tarehe 23 za mwezi wa 10 2024. Kwanza ni habari za moto. Ituri, wazalendo waingia Ituri ili kuwapa nguvu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuwapiga waasi wa ADF. Kalembe, hasara kubwa kwa waasi wa M23, Alliance Fleuve Congo na RDF baada ya kupoteza kwa kipigo kikali kutoka kwa majeshi ya FARDC pamoja na wazalendo. Goma, wafanyabiashara watano wakamatwa na vikosi vya usalama huku wakishirikiana na waasi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo. Naam, karibu sana na tuanze na taarifa hizi za moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Goma. Lakini kabla ya taarifa hizo ni kudokezee tu kwamba unapokuwa unaangalia Baraka1 TV, make sure kwamba unaangalia taarifa yote mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufaidika na habari za moto kutoka kwetu, na tunaanza na hizi kutoka ndani ya jiji la Goma. Wafanyabiashara watano wakamatwa kwa kushirikiana na waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo RDF kutoka ndani ya jiji, kutoka ndani ya nchi ya Rwanda wakiwa nafanya biashara kwa kusaidiana na Alliance Fleuve Congo M23 na RDF. Wafanyabiashara watano wawekwa chini ya ulinzi na vikosi vya usalama huko Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma. Jeshi la polisi liliweza kuwatambulisha hii tarehe 22 mwezi wa 10 2021 siku ya Jumanne mbele ya viongozi husika, wakisema hawa watu wanafanya biashara ndani ya maeneo ambayo yapo chini ya udhibiti wa waasi wa M23, Alliance Fleuve Congo na RDF pamoja na jiji la Goma. Waliweza kukamatwa wakati wakinunua chakula na mahitaji mengine ili kuwapelekea waasi wa M23, vinasema vyanzo vyetu vya uhakika kutoka ndani ya jiji la Goma. Tunawataka raia washirikiane na sisi, maana hawa wanakuja kununua vitu kwetu kisha wanavipeleka kwa waasi wa M23. Amesema hivyo Edi Mukuna, kamishna wa jeshi la polisi maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Pia mpaka sasa gari ambalo lilikuwa natumika kuwapeleka watu hao pia lilikamatwa na lipo chini ya udhibiti ya jeshi la polisi. M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo na RDF mara mingi wanakuwa wakiwatumia watoto wa Goma, watoto wa Kivu ya Kaskazini katika mishemishe zao, na hivyo kuendelea kuyumbisha usalama ndani ya vijiji vya huko maeneo ya Rutshuru, Masisi pamoja na Nyiragongo, licha ya tamaa zao za kutaka kuingia pia kuchukua jiji la Goma, lakini wanakuwa wanakutana na kizingiti kikubwa kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo. Hii ni Baraka1 TV. Leo tumeweza kuwakamata wahalifu hawa ambao ni wafanyabiashara na wanaofanya biashara kwa kuwasaidia waasi wa M23 kwa kununua bidhaa ndani ya jiji la Goma, chakula na mahitaji mengine, dawa, na hivyo wanazipeleka kwa waasi wa M23. Na sasa leo wapo chini ya mikono ya jeshi la polisi. Tutawafikisha katika vyombo vya sheria, na hii iweze kuwa funzo pia kwa watu wengine ambao wanafanya shughuli hizi za kuungana na wahalifu ili kuweza kuyumbisha usalama maeneo yote ya Kivu ya Kaskazini. Tunaitaka raia iweze kushirikiana na sisi ili kuweza kudumisha usalama wa kudumu na kuweza kulinda raia pamoja na mali zao, maana wao ndio wapo karibu sana na watu wengi. Kwa hiyo unapoona swala ambalo haliridhishi, tafadhali leta taarifa polisi, na sisi kama polisi tutashughulikia haya mambo na kuyaweka sawa. Ituri.
Wazalendo waingia Ituri ili kuwapa nguvu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuwapiga waasi wa ADF. Makumi ya jeshi la ulinzi linalolinda ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Wazalendo kutoka ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini waweka kambi yao ndani ya kijiji cha Mungamba, takriban kilomita 100 kutoka ndani ya jiji la Bunia, ndani ya tarafa ya Irumu, mkoa wa Ituri, tokea hiyo Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 10 2024. Wazalendo ambao wapo na oda ya kuwatafuta na kuwapiga waasi wa ADF huku wakishirikiana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Kutoka Ituri, taarifa zinasema wazalendo hao walichunguza kwanza tarafa la Irumu kabla ya kuweka kambi yao hapo ili kuanzisha rasmi operesheni maalumu ya kuwasaka magaidi wa Allied Democratic Forces ADF na kuweza kuwapiga ili waondoke kabisa katika mkoa huo ambao hawachoki kuwatesa raia kwa kuwaua na kuwabaka pia na kupora mali za raia wasiokuwa na hatia. Kwa upande wa mashirika ya kiraia wanasemaje? Pascal Kisezo, mwanaharakati wa haki za binadamu pia mwanamemba wa shirika la kiraia, asema kuwa na wasiwasi na ujio huo wa wazalendo, maana utaongeza kuyumbishwa kwa usalama ndani ya maeneo hayo ambayo tayari usalama ni mdogo kwa wingi wa makundi yanayomiliki silaha kinyume na utaratibu. Katika taarifa zilizopita, gavana wa mkoa wa Ituri Bwana Johnny Nkashama Luboya, Luteni Jenerali, amekuwa akiwataka raia wa Ituri wote wanaungana na waasi kuweza kuachana nao ili kutafuta maendeleo ya kudumu ya mkoa huo ambao kwa sasa upo katika harakati za kujiendeleza zaidi na zaidi. Hii ni Baraka1 TV. Kalembe. Hasara kubwa yatokea kwa waasi wa M23, Alliance Fleuve Congo na RDF ya Rwanda baada ya kipigo kitakatifu kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na walinda ardhi ya Kongo Wazalendo. Oktoba 21, 2024, vikosi hatari vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC viliweza kutangaza hii siku ya Jumatatu kudhibiti upya na kumiliki kijiji cha Kalembe ambacho kinapatikana ndani ya tarafa ya Masisi baada ya mapigano makali yenye vishindo na makombora ya masafa marefu na mafupi kutoka kwa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF dhidi ya FARDC na Wazalendo. Kutoka kwa msemaji wa Nduma Defense of Congo Renove, Bwana Marcelin Shenkuku asema hali ipo sawa chini ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. Ikiwa ni majira ya saa 9 hapa Kalembe, tumeweza kurejesha tena kijiji chetu ambacho kilikuwa kimeangukia mikononi mwa waasi wa M23 hiyo Jumapili. Adui amepata pigo kali na la hali ya juu na amepoteza vitu vingi, ameongezea hivyo Bwana Marcelin. Pia ameitaka haraka mno waweze kuongezewa mahitaji ya kivita ili FARDC na wazalendo waendeleze kuwapiga waasi na kuwaondoa kabisa ndani ya ardhi yote ambayo wamekuwa wakishikilia. Kupitia taarifa iliyosomwa mchana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, wameonyesha nia na uwezo wao wa kuendeleza kipigo dhidi ya maadui wote wanaoisumbua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tufahamishe tu kwamba kijiji cha Kalembe kilikamatwa na waasi wa M23 hiyo siku ya Jumapili, siku moja kabla tena ya kurudia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatatu, na hivyo kusababisha mauaji ya waasi wengi. Hii ni Baraka1 TV.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na tunashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Usikose tu kushare, kusubscribe na kulike na comment pia. Matukio ya dunia wiki hii yanatarajiwa kuanzishwa hapa kupitia Baraka1 TV, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Chao chao, wakati mwingine.